Ni matumaini yangu mzima mwenye afya tele, mfuatiliaji na mtazamaji wa Baharia TV. Sasa basi, kuna vuguvugu la chini chini la baadhi ya wabunge wa viti maalum kati ya 19 waliovuliwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kurejea ndani ya chama hicho. Vuguvugu hilo ambalo pia linazua mjadala wa pande mbili liliwekwa wazi Agosti 6, 2024 kupitia kauli ya naibu katibu mkuu wa chama hicho Zanzibar, Salum Mwalimu, kuwa CCM itamuona sana Mdee juu ya kuhamia katika chama hicho. Mkakati huo unawahusisha baadhi ya viongozi wa Chadema na wabunge wa Chadema wa kundi hilo wamekuwa na kwenda chini chini na sasa umeshika kasi kipindi hiki ambacho Tanzania inakaribia kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, ambaye mwaka huu na uchaguzi mkuu 2025. Wabunge hao ni wale ambao Novemba 27, 2020 kamati kuu ya Chadema iliwavua wanachama kutokana na uamuzi wao wa kwenda kuapishwa kuwa wabunge wa viti maalum, ili hali msimamo wa chama hicho ulikuwa ni kususia matokeo yote ya uchaguzi mkuu 2020 na 2020 zikiwemo nafasi hizo. Wakati chama hicho hakijakaa kuwateua wabunge hao, kundi hilo liliibuka bungeni na kuapishwa kuwa wabunge. Wabunge hao ni Halima Mdee, Esther Bulaya, Esther Matiko, Sofia Mwakagenda, Salome Makamba, Grace Tengega, Cecilia Pareso, Agnes Lambati, Nusrat Hanje, Jessica Kishoa na Hawa Mwaifunga. Wengine ni Tunza Malapo, Asia Mohamed, Felista Jau, Nangenjwa Kaboyoka, Kunti Majara, Stella Fiao, Antropia Teopiste na Contesta Lwamulaza. Taarifa ambazo Mwananchi linazo si wabunge wote 19 wanaoanza safari ya kurudi Chadema, bali ni wachache. Hata hivyo, uamuzi wa kurejea wao unawamwaga vigogo ndani ya chama hicho. Wakati hali ikiwa hivyo, wapo ambao kwa matendo yao wanaonyesha kila dalili za kuhamia CCM na wameanza kusaka nafasi katika majimbo mbalimbali ikiwemo mikoa ya Singida na Shinyanga. Kauli ya Mwalimu ipoje? Akitoa salamu za Chadema kwenye mazishi ya mama mzazi wa Halima Mdee Teresia aliyofanyika wilaya Moshi mkoa Kilimanjaro, Mwalimu alidokeza hilo kwa kauli ambayo imeibuka mjadala kwenye makundi ya Chadema. Baba paroko, kuna jambo limechokozwa lakini nimeshajibia eti. Mdee anafanana na huko? Aliuliza Mwalimu na kujibiwa hapana na waombolezaji, kisha akaendelea, hafanani basi watamuota sana. Mwalimu alitoa kauli hiyo akijibu kilichozungumzwa awali na mwenyekiti wa CCM wilaya ya Moshi vijijini Ramadhani Mahanyu alivyomkaribisha Mdee ndani ya chama hicho tawala. Sasa dadangu Halima, kwa sababu huko kwingine hakueleweki, njoo huku CCM. Kauli yake ya Mwalimu kuwa wanaomtaka ahamie CCM watamuota sana inaibua swali la je, amejuaje kama uamuzi huo wa Mdee utabaki ndoto? Hata hivyo, Mwalimu alipotafutwa na Mwananchi afafanue kauli yake Agasti 7, 2024 amesema hilo lilikuwa jambo la msibani na liliishia huko huko. Tulichokifanya ni kwamba CCM walichochokoza na sisi ikabidi tuwajibu, lakini aliyotokea msibani yaishe pale pale. Tungetaka yatokee nje, tungezungumzaje huko nje? Amesisitiza kuwa hakulenga kutafsiri chochote na hivyo itafsiriwe kuwa ni kauli ya msibani na ishie kwenye msiba. Agasti 5, 2024, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe alikuwa sehemu ya waombolezaji waliofika katika kanisa Katoliki parokia ya Kibango, Dar es Salaam kuaga mwili wa marehemu kabla ya kusafirishwa kwenda Kilimanjaro. Katika maelezo yake, Mbowe alisema, mimi binafsi na wenzangu katika harakati tulimuona Mama Halima Mdee kama mlezi na harakati na kama mtunzi wa imani yetu ya kuitafuta haki katika taifa. Tulimuona kama mama mlezi alituzalia viongozi walio bora sana kwa wakati wote. Si bahati mbaya. Vyanzo mbalimbali ndani ya Chadema vilieleza Mwananchi kuwa kauli ya Mwalimu haiwezi kuwa bahati mbaya.
Kimoja kati ya vyanzo hivyo kimesema kilichokisema Mwalimu kinalenga kuandaa wanachama kuhusu kurejea kwa kina Mdee na baadhi ya wenzake. Kilieleza kuwa kuna jitihada kubwa zinafanyika za kuhakikisha kina Mdee na wenzake ikiwemo Bulaya wanarejea kundini, ingawa si wote watakaorejea kwa sababu wengine wameshaonyesha nia ya kwenda CCM. Alipotafutwa kwa njia ya simu kuzungumzia hilo, Bulaya alisema yuko msibani hivyo asingeweza kuzungumzia hilo. Lakini si unajua nipo msibani ndugu yangu, mimi nipo msibani huku, naomba niache kwanza, ni alijibu Bulaya baada ya kuulizwa swali hilo. Mmoja ya wajumbe wa kamati kuu ya chama hicho alipoulizwa amesema katika siasa hakuna adui wa rafiki wa kudumu. Unajua katika hilo kundi la Mdee wapo ambao misimamo yao inaendelea kiupinzani na wengine wapo ki-CCM. Katika hilo anaeleza kuwa baadhi yao bila kuwataja majina wamekuwa wakishiriki shughuli zinazohusisha CCM na hata bungeni michango yao imekuwa ikijielekeza huko. Mdee, Matiko, Bulaya na Mwakagenda kama unafuatilia wameendelea kuwa na msimamo yao, ni kama wengine ambao wameelekea CCM wanasubiri wamalize ubunge, kwa hiyo kurudi kwao haitakuwa jambo jipya, ndio siasa ilivyo. Kiongozi huyo ameomba hifadhi ya jina lake kwa sababu za itifaki. Amesema kuna uwezekano wa wanasiasa hao kuandika barua ya kuomba msamaha kisha kamati kuu itawasamehe na taarifa zake zitawasilishwa katika baraza kuu. Wanaweza kuandika barua za kuomba msamaha kisha kamati kuu inawasamehe na watakuwa wanachama wa kawaida. Maisha yanaendelea, lakini ukweli kuna jitihada zinafanyika ili kina Mdee kurejea. Kiongozi huyo ameweka mbali akikumbushia hatua ya Mbowe, Mdee na Bulaya kukutana katika harambee ya kuchangia kanisa mkoani Kilimanjaro mwaka 2023 iliyozua maneno ndani ya chama hicho. Kufuatia hatua hiyo, baadhi ya makada wa chama hicho walihoji Mbowe anapata wapi ujasiri wa kuwaalika kina Mdee walipingana na maamuzi ya chama na kukataa kuomba msamaha. Harambee hiyo ilifanyika Disemba 31, 2023 ikilenga kufanikisha awamu ya kwanza ya ujenzi wa kanisa la Bembeli kwenye usharika wa Nshara Machame ambako Mbowe alishiriki kwa mwaliko wa askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Kaskazini Dr. Fredrick Shoo. Lakini Mbowe, Mdee na Bulaya na kiongozi mmoja wa Chadema wachangia harambee hiyo na wote walishiriki kwa kwenda kanisani na kuchangia. Chanzo hicho kinaeleza kuwa baada ya viongozi hao kukutana kiliitishwa kikao cha kutafuta suluhu, lakini kigogo mmoja wa chama hicho alisusa na kuondoka. Kuondoka kwake, amesema, kulitokana na msimamo wake mkali dhidi ya wabunge hao 19 katika chama. Wenye msimamo mikali kuhusu swala kina Mdee wapo wawili ambao hawataki kusikia swala la wabunge 19, lakini ukweli kuna hiyo movie inafanywa ili hao watu warudi katika chama. Kauli ya Salum Mwalimu sio bahati mbaya, lakini ni kimantiki na kimikakati ya kuandaa watu. Amesema hali hiyo huenda pia ikajitokea kwenye kikao cha kamati kuu cha siku mbili kitachoanza Agosti 8, ambapo pamoja na mambo mengine watafanya uteuzi wa makatibu wa kanda Nyasa, Victoria Magharibi na Serengeti zinazomaliza uchaguzi kwa kuwapata viongozi wapya. Swala la kina Mdee linaweza kuchomoza ndani ya kamati kuu kama mingineyo, lakini sio ajenda. Askofu akakemea kuwabeza kwenye shughuli za mazishi ya mama mzazi wa Mdee. Askofu Shoo amesema kufurahishwa na jina wanaoitwa wabunge 19, yani COVID-19, na kutaka watu waheshimiane bila kujali wamesimama upande gani. Amesema tangu mwanzo aliwakemea baadhi waliokuwa wakilitamka jina hilo mbele yake na aliwahoji kwa nini wanaitamka jina hilo. Sasa nikauliza, wanangu, mmefikia huko kwa sababu za ushabiki tu, kuchagua majina ambayo hayafai ndio mnawaita wenzenu, au mnatafuta majina ambayo hayafai ndio mnajiita nyinyi? Nikasema hapana.
Hata hivyo, amesema anachokiona katika maziko hayo ni la alama ya upendo, utu katika jamii na jambo ambalo linamgusa kila mmoja, na wameamua kuweka tofauti zao kando na kuwa humo ndio upendo wa kweli wa kimungu. Si ajabu katika siasa kutokana na vuguvugu hilo. Mwanazuoni wa sayansi ya siasa wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDOM, Dr. Conrad Masabo amesema ni vigumu kupima athari za faida za kurejea kwa baadhi ya wanasiasa hao ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hata hivyo, amesema endapo watarejea litakuwa suala la kawaida kama Chadema itavyompokea hayati Edward Lowassa akitokea CCM. Inashindwaje kuwapokea wanasiasa iliyowalea yeye wenyewe? Mmoja ya chama cha siasa mtaji wake ni wanachama, na wakati wowote unapoona chama kinafukuza wanachama si kwamba kinapenda, ila ni katika kuangalia wale wanaosababisha udhaifu kwenye chama. Inawezekana dhana ya kuwa kawaida katika siasa ikizingatia siasa si uadui, ni ushawishi katika muda fulani, na kwamba sababu hiyo inaweza kupelekea. Iwapo watarejea, amesema hakuna kati ya Chadema wala wabunge hao atakayepaswa kuonekana mkosaji. Lakini kipindi kile ilikuwa lazima uongozi uchukue hatua ili kuleta utulivu ndani ya chama. Hata hivyo, amesema Mdee na Bulaya ni miongoni mwa wanachama muhimu wa Mbowe amewahi kukiri hilo licha ya kukiuka utaratibu hadi kufukuzwa, na wakiwa nje ya Chadema baadhi yao hawakuwahi kufanya kitu kibaya dhidi ya Chadema. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yalikuwa yametokea. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.